Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukuletea yaliyojiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Benedict Msungu. Habari kubwa siku ya leo, makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris akamilisha ziara yake ya kikazi nchini Tanzania. Akiwa nchini hapo jana alikutana na mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na kufanya mazungumzo yaliyolenga kuimarisha mahusiano baina ya nchi hizo mbili. Kamala Harris ameelekea nchini Zambia ambako atahitimisha ziara yake ya siku 9 barani Afrika. Wananchi wa kijiji cha Itasu wilayani Kondoa mkoani Dodoma wameiomba tume ya kufuatilia masuala ya haki jinai nchini kufika wilayani hapo.
Tume iliyoundwa na Rais ya kuchunguza mahakama na TAKUKURU, tunaomba ije wilayani Kondoa, kijiji cha Pai, ichunguzwe hii mahakama, hii kesi jinsi ilivyoendeshwa ni sahihi. Kwa hivyo namuomba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, namshukuru sana kwa kuunda hii tume, na nadhani hili swala litafuatiliwa na tutapata haki.
Ikumbukwe mapema mwaka huu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan aliunda tume ya kufuatilia masuala ya utoaji haki jinai nchini inayoongozwa na jaji mstaafu Othman Chande na katibu wake Balozi Ombeni Sefue.
Hakuna kitu kibaya duniani kukichepusha kama haki ya mtu.
Huko nchini India watu 35 wamefariki dunia na wengine 14 wameokolewa baada ya kutumbukia kwenye kisima walipokuwa wakisali kwenye hekalo moja katika jimbo la kati la India la Madhya Pradesh. Na katika habari za burudani na michezo, Simba kutupa karata yao ya mwisho katika hatua ya makundi dhidi ya Raja Casablanca ya Morocco. Ikumbukwe Simba na Raja tayari zimeshafuzu hatua ya robo fainali. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Na hii ni Daily News Digital.